Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na B Levo Bar, tuko hapa na Baba Levo fundi majumba. Baba Levo ametangaza rasmi kuuza akaunti yake ya Instagram. Na ametangaza kwa kiasi gani cha bei ambayo anauza. Ni pesa nyingi kweli kweli, ni pesa nyingi. Na hapo naambiwa Baba Levo ashaye kuuza akaunti yake si mara ya kwanza. Hii akaunti yake ya Instagram ina followers ya sasa hivi milioni 2.7. Milioni 2.7 ni watu wengi sana kikweli. Na anakwambia yeye akikosa pesa anauza, mtajikuta nyie followers wake mpo kwa dalali. Dalali wa vyombo, dalali wa viwanja, dalali wa magari, popote. Kwa manake akiona tu mambo yamekuwa magumu kwake huwa anauza akaunti yake. Na hii sasa rasmi ametangaza bei, anataka kuiuza na akaweka kiwango cha pesa ambacho anaenda kuiuza akaunti hii. Na anawaambia mashabiki zake, ameweza kutagi akaunti nyingine hapa na amesema kwamba mashabiki tukutane kwenye hii page, lakini mimi sasa rasmi naenda kuuza akaunti hii ya Instagram, akaunti ambayo amedumu nayo kidogo kwa muda toka ameingia pale kwa Mondi. Alikuwa na akaunti hii na alikuwa na followers wachache, lakini sasa hivi anataka kwenda kuiuza. Watu waliomfollow kina Fred Mjabei, kina Diamond Platnumz, watu maarufu ambao wamemfollow Baba Levo, anaenda kuwauza wote. Yeye sio shida zake, anaenda kuwapiga mnada. Maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Si mke wake, si nani, wote mtajikuta mko kule kwa fundi mabomba. Ameshawauza. Kama ni kwa, yani kwa mtu yeyote ambaye yeye atakayefika bei atawauza wote kwa pamoja. Baba Levo bana kutoka sasa kwa Instagram ameweza kuposti na kusema kwamba nauza akaunti yangu hii ya Instagram USD dola 600,000. Anauza dola za Kimarekani 600,000 ambayo ni sawa na bilioni 1 na milioni 300. Baba Levo, kwa hiyo utaipata hiyo hela kweli ndugu yangu? Kweli? Kama ni kweli aisee, basi biashara ya hizi account itakuwa na pesa nyingi sana. Sasa kama ya kwako unauza kwa bilioni 1.3, maana yake bilioni 1 milioni 300. Je, Diamond ambaye ana followers milioni 15 anauza kwa shilingi ngapi? Maana yake wewe una followers milioni 2.7, hata milioni 3 hujafikia, hata Tiffah tu hujamfikia. Tiffah mtoto wa Diamond. Diamond akisema auze ya kwake, maana yake si ni bilioni, itakuwa labda ni bilioni 20 au bilioni 30. Bilioni 30 maana yake mbona si unauza tu jamani Diamond, unafungua nyingine chapu unapata followers. Sasa kama Baba Levo anauza kwa bilioni 1, wewe ukiuza hata bilioni 10 au bilioni 8, si unafungua nyingine tu na mashabiki unawapata, hata kama ukipata followers milioni 10, milioni 6 inatosha. Sasa Baba Levo baada ya kusema hivyo akasema kwamba my followers, jiandaeni kisaikolojia, nitabaki na hii account nyingine ya Blue Chawa, lakini nyie nenda kuwauza muda si mrefu. Anasema kwamba hebu iandike hiyo pesa kwa masifuri. Wanasema kwamba du I say muda si mrefu mtajikuta kwa dalali, nyie watu wa kwa Baba Levo. Wanasema huwezi kuniuza kirahisi hivyo, naenda kujitoa kabla hata hujaniuza mzee baba. Kwamba huwezi kuniuza kirahisi hivyo. Wanasema natafuta mkaka, okay. Wanasema labda kama unapewa, labda kama napewa na Mama Ruby kama kifungashio, lakini kama ni account tu hii siwezi kununua kwa pesa hiyo hata siku moja. Ukinipa na Mama Ruby kama kifungashio, njoo tukae mezani, tuongee bei ni shingapi. Wasema Mungu tusaidie, tushaanza kutafutiwa wateja sasa tayari. Hali inakoelekea tunaenda kuuzwa muda si mrefu. Wasema unaweza kununua ukaposti biashara usiuze hata 100. Followers wako wanataka umbea. Mimi siwezi kununua akaunti ya Baba Levo au Mwijaku. Lazima utafute akaunti ambayo kidogo kwenye swala la biashara iko active. Wasema Baba Levo, mimi niko tayari, uniuze sehemu yoyote. Wewe tangaza dau, likifika, mimi niko tayari kwenda sehemu yoyote, hata kama ni kwa muuza dagaa, mimi nitafika. Wasema amka ndotoni utakojua kitandani Baba Levo. Bilioni 1 kwa kipi hasa ilichonacho hii akaunti yako? Wasema huna content mzee. Wasema Baba Levo, uombewe kabisa. Uniuze mimi kabisa, niko tu nimekusubiria hadi mpaka uniuze. Naenda kujitoa muda si mrefu. Wasema atakayenunua atakuwa ni mwehu kabisa. Wasema kwamba ila usituuze kwa dalali wa viwanja na nyumba, hatuna hela sisi. Wana matangazo mazuri sana wale. Wasema tangu ufanye matangazo ya Insta hujapata hiyo bilioni 1. Wasema bora umuuzie tu chao mwingine mkopo, labda utapata mteja, lakini kama ni kwa cash, mzee, umechemka, umepuyanga hapa. Unasema kwamba ebo unatuuza tena jamani kwa mganga.
Wasema hata bosi wako Mondia hawezi nunua mwenyewe uwezo, hawezi nunua akaunti hii. Hii ni labda mpelekee Mwijaku kwa mkopo, atakuwa anakupatia pesa mdogo mdogo. Wasema kwamba tugawane na sisi hizo pesa, maana sisi ndio tumekusababisha hadi ukapata hiyo pesa, kama kweli utaiuza. Kuna buku 6 chap mara moja jia, sema Mwambwamwe, huwezi kupata wateja mzee baba, unajidanganya tu mzee wa kazi. Huwezi kupata wateja unawataka. Wasema sikubali kuuzwa na sepa, ngoja nijitoe chap kabla hujaniuza. Wasema mimi sikubali kuuzwa, hivi ninavyoongea nimesha kuunfollow tayari, ila na comments nikiwa sipo kwako. Watu wameshajiondokea. Wasema kaka unakwepa gharama za blue tick. Kwa sababu hivi watu ambao wote wako verified wana blue tick inatakiwa kuwa wanalipia ni kama vile dola 11 kama sijakosea. Ni kama vile 23,000 hivi kwa mwezi. Ni hela ndogo kwa sababu most ambao wana blue tick kidogo hata kipato chao kiko vizuri. Kwa hiyo Baba Levo huenda anaweza kuwa anakimbia hilo jukumu la kuona tena nianze kulipia akaunti yangu ili iweje sasa. Kwa hiyo maana yake ameshapiga kwa mwezi nikilipia 23,000 kwa mwaka, maana yake itakuwa nimelipia karibia kama 200,000 hivi na sehemu. Kwa maana yake anaona kwamba huu ni ujinga sasa wa hali ya juu, siwezi. Wasema kwamba usiwaambie watu mimi hiyo hela ipo, njoo basi nikupe uniachie akaunti. Wasema kaka unakwepa gharama za blue tick. Wasema kwamba usikubali jamani, tusikubali kuuzwa na Baba Levo, tuhameni chap mapema. Wasema kwamba kwa kuwa ina nini cha ajabu mpaka uze kwa gharama hiyo. Wasema chawa huna baya na nunua mimi na 3,000, kama unakubali njoo tuongee biashara. Wasema kwamba tushaanza kutafutiwa wateja jamani, muda si mrefu tunauzwa. Wasema ukinunua hiyo akaunti unapata na TV ndani au ukafia. Wasema kwamba ushautuuza tayari maskini wa Mungu, sasa ndio inakuwaje kwa mfano. Wasema kwamba we ole wako niuze, mimi kwanza naenda kujitoa sasa hivi kabla hata haujaniuza. Siwezi kukaa sehemu ambapo nataka kupigwa mnada hata siku moja. Naenda kujitoa muda si mrefu, najitoa kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja. Hapo na comment on notification ikienda kupostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako.